Kwenye maisha kuna mambo fulani ambayo yanakukuta na wakati mwingine yanakupa changamoto kubwa sana. Unahisi kukata tamaa, unahisi kama mambo hayo yamekuja kama majaribu fulani, eh? Sio kweli. Mambo mengine huwa yanakuja kwa sababu yanataka kukufikisha sehemu fulani kwenye maisha yako. Lakini jambo jingine ni lazima ujikubali na pia ujifunze kujifunza kutoka kwa watu ambao wana uwezo mkubwa. Ndio vile wanazungumza, nasema kama ukienda sehemu kwa mara ya kwanza kabisa, usijifanye mjuaji sana. Yaani hata kama unajua, kaa kwa kutulia kidogo, sikiliza watu ambao umewakuta wao wanafanya nini. Alafu baada ya hapo siku mbili tatu zikipita, unakuja kuwaonesha kwamba una uwezo mkubwa sana. Hii bwana inanikumbusha kwenye kisa kimoja ambacho kilimkuta mshikaji anaitwa Edward Snowden. Nafahamu watu wengi mnamsikia sana huyu mshikaji, mmoja kati ya mawhistleblower. Yaani huyu jamaa ni mtaalamu sana kwenye masuala ya kimtandao, lakini historia aliiandika hapa duniani mpaka Marekani wenyewe mpaka kesho kutwa wanamtafuta vibaya mno. Yaani Marekani wangekuwa na uwezo hata kumuua tu mshikaji, tayari zamani wangekuwa wameshamuua, ila ni kwa sababu kakumbatiwa na mshikaji Vladimir Vladimirovich Putin. Ngoja kwanza nirudi nyuma tuweze kuelewana. Kuna wakati fulani kuna bi mkubwa anaitwa Laura Poitras. Huyu bi mkubwa bwana alikuwa ni mwandishi wa habari and I think mpaka leo bado anafanya kazi zake za uandishi wa habari. Tunajua kwenye mishemishe zetu za uandishi wa habari saa nyingine hizi taarifa zetu zinakuwa zinawafikia watu wengi sana, lakini sisi taarifa zetu tunakuwa tunafikiri pengine tuko nazo sisi wenyewe. Sasa yeye alikuwa amekaa tu ametulia, ghafla yupo kwenye mtandao, ameangalia, amefungua laptop yake, ikaingia email. Na hiyo email najua ilikuwa inasema nini? Email ilikuwa inasema hivi: na kutumia huu ujumbe, lakini ujumbe huu nahitaji usimwambie mtu mwingine yoyote ile duniani, na pindi utakapokuwa umemwambia mtu yoyote duniani, basi ufahamu kwamba utakuwa upo kwenye hatari kubwa sana. Lakini kama hautamwambia mtu mwingine yoyote duniani, basi ufahamu utakuwa upo kwenye wakati mzuri sana na maisha yako yani itakuwa ni maisha poa sana. Unajua ubi mkubwa alichokifanya ni nini? Hata kama ungekuwa ni wewe mwenyewe lazima ungejiuliza kwamba inakuwaje, huyu mtu ni nani, alafu imetumwa na anonymous. Yani email imekuja ikiwa imeandikwa anonymous. Sio kama unanielewa? Wataalamu wa mambo ya IT wanafahamu vizuri sana hizi mambo. Kwa hiyo bi mkubwa maisha yake yakawa anasubiri kwa hamu sana hiyo issue ambayo ameambiwa na ametumiwa na mtu ambaye hamjui. Na ifahamike huyu bi mkubwa ninawaambia, yeye alikuwa ni mtu maarufu sana kwenye kuandika taarifa au habari ambazo zilikuwa zinahusu mambo magumu vibaya mno. Yaani zile issue ambazo ni very sensitive, zile issue ambazo serikali yako haitaki zisikike sehemu yoyote, yeye ndo alikuwa anaziandika. Alikuwa anaandika hizo habari, lakini pia alikuwa ni mzuri sana kwenye kuandika makala pamoja na kuandika vitabu na simulizi mbalimbali. Na hasa unajua alikuwa anaziandika zinahusu nini? Alikuwa anaandika zinahusu Marekani. Yaani imagine mtu anaandika story ambazo zinahusu Marekani. Marekani ambaye kaiweka dunia kwenye kiganja. Hili lilikuwa ni balaa. Lakini wanasema wakati wa Mungu huo ndo wakati pekee hapa ulimwenguni. Yaani hata wewe sasa hivi inawezekana kuna mambo mengine magumu unayapitia, afu unajihisi kama kukata tamaa hivi. Yaani unahisi kama umetengwa, unahisi kama Mwenyezi Mungu kakuacha. Hapana, ni time tu anakupitisha ili ujue ukuu wake uko vipi. Sasa kwenye story yetu leo tunamtazama mshikaji mmoja bwana anaitwa Edward Snowden. Huyu jamaa ndiye binadamu wa kwanza duniani tangu kuanzishwa kwa CIA, kitengo cha CIA mwaka 1947. Zamani sijui kama utakuwa ulikuwepo, lakini wengine inawezekana mlikuwa mpo. Sasa kwa nini nasema hivi? Huyu mshikaji alikuja kufichua siri ambayo ni siri nyeti sana ya CIA, kitendo ambacho kiliwafanya mpaka kesho kutwa wanamtafuta sana huyu mshikaji. Lakini unajua kwa nini wanashindwa kumpata? Ni kwa sababu yupo kwenye mikono ya bwana Vladimir Putin. Lakini kabla twende mbali zaidi, naomba niwaambie jambo moja. Najua mnajua, na hii issue natamani sana watu muweze kuifahamu. Unapoizungumza CIA ni moja kati ya taasisi za kiintelijensia ambazo ni kubwa vibaya, haijawahi kutokea. Na unajua inafanyaje kazi? Yaani hata wewe hapo ulipo CIA wanafanya kazi na wewe. Unajiuliza eh? Wewe si unatumia smartphone, si umewasha makamera eh? Si unatumia hizo laptop, umewasha makamera eh? Hivi umewahi kujiuliza watu wa IT kwa nini mara nyingi sana wao wanafunika zile kamera kwenye kompyuta au wanafunika hiyo kamera kwenye simu yake? Kama hujawahi kujiuliza basi ujue kwamba unatafutwa vibaya mno. Yaani hata wewe siri zako zote na kila kitu ambacho unachati wanakifuatilia. Anyway, nisiwatishe sana lakini ndio ukweli wenyewe. CIA inasimama badala ya Central Intelligence Agency. Yaani hii bwana ni idara shirikishi ya kiusalama ndani ya taifa la Marekani. Kazi yake unajua ni nini? Kazi yake ni kukusanya taarifa zote za kiintelijensia ulimwenguni. Taarifa hizo baada ya kukusanywa na kufanyiwa uchambuzi wa kina huwa zinapelekwa kwenye sehemu moja inafahamika kama DNI. Hiyo DNI sio DNA.
Maana unaweza ukaanza kujifikiria kwamba vipi huyu jamaa anaongelea masuala ya kutelekeza watoto. Hapana, ni DNI. Hii inafahamika kama Director of National Intelligence. Lakini pia huyu DNI anapeleka moja kwa moja kwenda kwa rais wa Marekani. Umeona mlolongo wa hiyo issue. Kwa hiyo CIA pamoja na kwamba anachunguza, lakini bado hana mandate ya kumpa rais, kwa sababu naye ni lazima apeleke sehemu fulani wa confirm. Sasa kuna kitu kinaitwa NSA pamoja na CIA. Hivi umewahi kujiuliza tofauti kati ya hivyo vitu ambavyo nimekuambia? Tunapozungumzia NSA, hii ni National Security Agency. Yaani hii ndiyo ambayo imepewa mamlaka ya kuchunguza taarifa za CIA kabla hazijaenda sehemu yoyote ile. Sijui kama mnanielewa. Hii ni moja kati ya chombo shirikishi cha kiusalama ndani ya serikali ya Marekani ambacho kinahusika kukusanya taarifa za kiintelijensia kama ilivyo CIA, ila tofauti yao ni kwamba CIA inahusika na ukusanyaji wa taarifa katika mataifa ya nje kwa maana international intelligence, wakati NSA yenyewe inakusanya taarifa ambazo zimekusanywa na CIA. Kwa hiyo wao wanakwenda kuzichunguza hizo taarifa za CIA. Yaani kama mhariri fulani hivi wa taarifa za CIA. Si mnajua kitu kinaitwa FBI eh? FBI na CIA ni vitu vingine pia viwili tofauti, kwa sababu FBI yenyewe inadili na masuala ya intelijensia pale pale Marekani, yani within American compound, yani kwenye ile mipaka ya Marekani, na hawaingiliani kabisa hawa washikaji. Lakini kuna issue moja ambayo ni hatari sana. Hawa jamaa pia kuna wakati mwingine wakiingiliana kwenye mission kama wachawi tu, wakikutana huko angani wanapigana, alafu baada hapo maisha yanaendelea. Lakini hawa washikaji waga waingiliani. Mnanielewa eh? Hii ndio tofauti kati ya CIA, FBI pamoja na NSA. NSA nafikiri mnaiona kazi yake ilivyokuwa kubwa zaidi. Anyway, sasa nataka niwape sasa hicho kisa cha bwana Edward Snowden. Mimi najua mnakijua sana, lakini unajua ni kwa nini? Kwa nini tumeamua kuzungumza leo? Tunazungumza leo kutokana na ukweli yale ambayo yanaendelea duniani. Dunia sasa hivi bwana, kuna kitu kimoja tu ambacho kinaogopwa. Mnajua ni nani ambaye anaogopwa sana duniani? Marekani ndio anasimama kama giant, of course tunakubali. Lakini hakuna kitu ambacho anakiogopa kama anavyosikia story ambayo inaihusu Urusi. Huo ndio ukweli wenyewe. Sio kwamba anaiogopa tu kwenye masuala ya vita, hapana. Lakini anaogopa pia hata kwenye masuala ya intelijensia. Wale jamaa ni noma, yani ni hatari sana. Na uhatari wao nitakuja kuambia kidogo hapo baadaye. CIA yenyewe imekuwa ikifuatilia taarifa zote duniani, na hizo taarifa wakishazifuatilia huwa wanazichunguza kama zina madhara katika taifa la Marekani au hazina madhara katika taifa la Marekani. Yaani ni hivi, naomba nifafanue. Mfano, let's say labda kama ni Kenya wana plani kitu fulani. Sasa hicho kitu ikaonekana kinakuwa ni hatari kwa taifa la Marekani. Kazi ya CIA hapo ndipo inapoingia. Wanaingilia mifumo yote ya Kenya, wanaingilia kila kitu, alafu wanamwambia, oya, tulia, tumekuona, achana kabisa na hizo habari. Unaiona hiyo kazi yao eh? Yaani hao jamaa wao wameamua kujimilikisha dunia. Hata wewe hapo ulipo wanakufuatilia. Lakini unafahamu wanashindwa sehemu gani? Wanashindwa tu kufuatilia taarifa za Urusi. Taarifa za Urusi hakuna sehemu yote ambayo zinafuatiliwa. Na wapi kwingine unajua? Korea Kaskazini kwa kiduku Kim Jong Un. Yaani huko unaambiwa hakuna kitu ambacho wanakiweza. Huu ndio ukweli. Sasa CIA bwana imekuwa ikishirikiana sana sana kwa ukaribu na hiyo NSA ambayo ni National Security Agency, ambao kama ambavyo nimewaambia kwamba CIA inafanyiwa uchunguzi, yani inahaririwa na hiyo NSA. Man, sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo taarifa zote ambazo CIA wanazipata, ambacho kinafanyika ni kwamba waliingia mkataba na hiyo NSA kwamba nyie mtakuwa mnatuhariri kabla tujafikisha taarifa kwa mheshimiwa president. Sawa? Na unajua kwa nini waliingia mkataba? Waliingia huo mkataba kwa sababu hiyo NSA yenyewe iliingia mkataba na makampuni yote makubwa duniani. Kampuni kama Google, makampuni kama Microsoft, makampuni kama Yahoo, makampuni kama Apple waliingia mkataba na hiyo NSA. Kwa hiyo CIA yeye huwa anapokea data. Yaani akihitaji kitu fulani, labda anahitaji kitu cha Juma, anataka kumfuatilia Juma, anachokifanya unajua ni nini? Anamwambia NSA, naomba nimsaidie, anahitaji kumpata Juma. Au NSA kwa sababu wameingia mikataba na hayo makampuni yote, wanaanza kupeleleza kujua Juma ni nani, anakaa sehemu gani, alafu anampelekea taarifa CIA. Sijui kama mnaona eh? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hao CIA wana nguvu, lakini hawezi kuwa na nguvu kama hawezi kupata taarifa kutoka kwa NSA. Kwa hiyo hata hapo ulipo sasa hivi fahamu, kila unachotuma duniani wanacho. Kifupi ni kwamba NSA kwa sasa inadukua taarifa za watu nyingi kuliko wakati wowote ule tangu dunia iumbwe.
Sasa CIA pia bwana wana program moja ambayo inafanya kazi ya kukusanya data katika makampuni yote makubwa duniani kama nilivyokuambia Google, Microsoft, Apple pamoja na makampuni mengine duniani, lakini pia na mitandao yote ya kijamii. Unajua mtandao gani ambao haudukuliwi? Leo ufahamu ni TikTok peke yake pamoja na Telegram. Kwa wale wote ambao mnatumia mtandao wa TikTok pamoja na Telegram, basi mfahamu CIA hana uwezo wa kudukua hata kidogo. Na mnajua kwa nini hawezi kudukua eh? TikTok ni mtandao ambao unamilikiwa na China. Sasa Marekani alienda kamuingilia Mchina akamwambia, bwana sikiliza, tunaomba tuingie mkataba ili tuwe unatuuzia taarifa za wateja wako ambazo wanazifanya kupitia TikTok. Unajua Mchina alichomwambia? Nimwambia peleka upumbavu wako kwa mimi siwezi nikaruhusu watu wangu wakadukuliwa kwa sababu zako binafsi. Kaingia bonge moja la varangati. Marekani akaona okay, so issue, akaamua kuiban TikTok Marekani. Mnajua kile kisa cha Pavel Durov ambaye ni mmiliki wa mtandao wa Telegram? Najua niliwasimulia kidogo kwenye makala ambazo zimepita. Unajua kwa nini wanagombana eh? Ni kwa sababu huyo bwana Pavel Durov kagoma katu katu. Amemwambia mimi siwezi nikawaruhusu nyinyi wa Marekani muwe mnadukua taarifa za wateja wangu wa Telegram. Wewe kama unataka kufanya mambo yako yote nenda huko Telegram. Yaani huko hakuna mtu yote ambaye anaweza kufuatilia taarifa zako. Huo ndio ukweli wenyewe. Acha kutumia mambo ya Facebook, sijui WhatsApp, sijui nini na nini. Hizo zote wanakudukua. Huo ndio ukweli. Kama ulikuwa hujui, acha kujiachia sana kwenye maeneo hayo. Sasa mashirika yote makubwa duniani yamekuwa yakituma data kwa hiyo NSA. Sawa eh? Na kwa nini? Ni kwa sababu NSA unajua ni kitengo ambacho kipo ndani ya ikulu kabisa Marekani. Kwa hiyo kina mkwanja mbaya mbovu. Kwa hiyo ambacho walikifanya wasema okay, sio mbaya. Wewe tuingie mikataba na haya mashirika yote makubwa duniani kama Google, sijui Apple na mambo mengine. Wakaingia mikataba, wakasaini mikataba mabilioni ya pesa ili wao wanapata hizo data zako. Na wao wakishazipata hizo data, sio wanaziuza kwa CIA. CIA wanakudukua, maisha yanaenda. Kwa hiyo hayo makampuni, kampuni lolote lile ukiona ni kubwa duniani, basi ujue limeingia hiyo contract na hiyo NSA. Na ukiona kampuni lolote limegoma, usishangae hilo kampuni limefilisika. Sababu za kufilisika unajua ni nini? Ni kwa sababu hao wa Marekani ndio wana hiyo control ya hayo makampuni yote. Sasa nimewapitisha kwenye story ndefu sana. You know the reason for what? Nilikuwa natamani sana mjue kisa cha huyu bwana Edward Snowden, whistleblower, mtu ambaye namheshimu sana. Yaani namrespect vibaya mno. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu kaiheshimisha sana dunia. Vijana amewapa nafasi nyingine. Miaka 40 na ngapi? Miaka 43 tu. Aliwatesa Marekani akiwa na miaka 20. Mpaka leo anaishi huko. Ilikuwaje? Ni hivi. Edward Snowden ameishi au ametokea katika familia ambayo baba na mama mwaka 2001 walitengana. Unanielewa eh? Kwa hiyo baada ya kutengana, Edward Snowden yeye akawa hajapata kitabu, hajasoma. Kwa sababu mshikaji yeye alikuwa haamini sana kwenye mambo ya darasani. Kwa hiyo hana cheti chochote kile pale alipo. Ana cheti kimoja tu, nitakuja kuambia ni cheti gani. Sasa by the time wakati wa mama na baba wametengana, basi maisha ya Edward Snowden pia naye akawa ni magumu kidogo. Mshikaji akawa hajaingia class. Lakini akawa anaishi kule Marekani. Na unajua alikuwa anaishi sehemu gani? Panaitwa Maryland chini Marekani. Watu mliko Marekani mnaifahamu sana hilo eneo. Sasa Edward Snowden alikuwa akifanya kila linalowezekana kuhakikisha anakuwa na cheti chochote kile ambacho kingeweza kumsaidia aweze kupata ajira duniani. Lakini alikuwa anashindwa kuajirika kwa sababu gani unajua? Alikuwa hawezi kuajirika kwa sababu ulikuwa huna cheti. Lakini unajua tofauti ya wenzetu na sisi ni ipi? Sisi mtu unakumbatia makaratasi, mavyeti kibao. Wenzetu wanachokiangalia, oya mwanangu, una uwezo wa kufanya kitu gani? Bana mimi naweza sana kufanya editing. Bana mimi na rekodi sana. Bana mimi naimba sana. Mimi nafanya sana kitu fulani. Wanakuambia okay, poa, nenda fanya hapo tuangalie. Kwa hata huyu bwana Edward Snowden naye life yake ilikuwa ni hivyo hivyo. Mnajua ilikuwa kwaje? Yaani huyu jamaa aliwahi kufanya mtihani mmoja hivi. Yaani baada ya kugundua kwamba kila anapoenda sehemu anamuomba vyeti. Unajua alienda kufanya nini? Kule kule Maryland. Akaenda kufanya mtihani mmoja unaitwa GED. Hiyo GED kibongobongo ni kama KKK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Au ile elimu ya watu wazima ngumbalo, mnaijua eh? Vijana Gen Z hamwezi mkaijua. Lakini hiyo GED kwa kule inafahamika kama General Educational Development, maendeleo ya ujumla ya mtu kwenye swala zima la elimu. Unaambiwa hiki ni cheti ni kikubwa kuliko hata cheti cha degree. Kwa sababu gani najua? Hiki kinamuonesha intelligence ya mtu, uwezo wake binafsi uko vipi. Sasa mshikaji ambacho alikifanya baada ya kuwa life yake imepitia mambo magumu sana, huo mtihani ulipofanyika wakagundua mshikaji mbona kama ana uwezo mkubwa sana. Unajua alifanyaje? Alitoka hapo alipogundua sasa hawezi kufanya kazi yoyote ile, akajiunga na jeshi la Marekani. Kwa hiyo jamaa story yake inawezekana mnaipata juu juu sana, lakini mshikaji amepitia kabisa mpaka jeshi la Marekani.
Lakini unajua kwa nini alishindwa kuendelea na jeshi Marekani? Jamaa siku moja wamelala, wale wazee wenzangu ambao tumesoma Meta High School Mbeya, takuwa mnaelewa sana. Lile bweni la maseneta kule mwishoni kabisa kwenye kona, tunajua kuna vile vitanda vya deka. Sasa vile vitanda ukipanda, yani chini anakuwepo mtu mwingine, katikati anakuwepo mtu mwingine, afu juu anakuwepo mtu mwingine. Deka ya vitanda vitatu. Man, watoto wakishua hawezi kuelewa, wanaweza kahisi sijui kama maigizo, lakini huo ndio ukweli. Waliosoma Meta wananielewa. Kwa hiyo jamaa wakati alipokuwa yuko dekani, sasa si unajua jeshini frimbi zinapigwa ili watu waelekee sehemu fulani. Oh, mwanangu, unajua kilichotokea ni nini? Jamaa kati anashuka, si akavunja mguu. Alipovunja mguu, utakuwaje mlemavu alafu naendelea na jeshi? Ngoma ikabidi jamaa sande. Maisha yakawa ni magumu sana. So design hicho kifanya ni nini unajua? Akaamua kwenda kwenye kampuni fulani hivi. Hilo sehemu walikuwa wanafundisha ile mnaita nini? Umahili wa lugha. Kulikuwa kuna kituo kimoja hivi ambacho kilikuwa kinafundisha umahili wa lugha pale Maryland. Na hapa ndipo sasa shida ilipoanza kuwakuta CIA. Yani by that time huyu mwana unajua alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 20. CIA akaanza kuwatesa. Unajua alichokifanya ni nini? Alipopata ajira pale, baadaye kumbe alikuwa hajui kwamba ile shule ambayo ameenda kuwa pale kama mlinzi, fungua geti na mambo mengine, kuzuia watoto wasitoke, ilikuwa ina mahusiano na NSA. Si kama mnanielewa? NSA nimewambia kirefu chake ni nini eh? Sasa jamaa siku moja amekaa, akaja akapata deal. Wakaja watu pale akamwambia, akapata tangazo kwamba pale NSA wanahitaji kupata watu ambao wana umahiri kwenye masuala ya kompyuta pamoja na mambo mengine. Snowden akasema si ndo hapa ili lango la kupitia chaka bovu hili. Jamaa aka apply, alipo apply wakamchukua. Walipomchukua wakaenda kawafanyisha mtihani. Ule mtihani unajua ulikuwa ni mtihani na vigezo gani? Yaani mtihani ambao wanakupa wanakuambia hivi, fanya hivi. Sisi tunakupa mtihani, tunahitaji upate 50% tu ya kile ambacho tumekupa. Unajua Edwin Snowden alikuwa anapata ngapi? Alikuwa anapata 100. Kwa hiyo walimu wao wanategemea kwamba wanafunzi kutokana na ugumu wa ule mtihani, NSA, kutokana na ugumu wa ule mtihani wakawa wanajua wanafunzi hawezi kutoboa. Mshikaji mbona anatoboa vizuri sana. Wakampa mtihani mwingine. Walipompa mtihani mwingine, jamaa huyo anatoboa. Yaani yeye ni kama hivi leo unaona wanakuambia, yaani wanatarajia maji ulete kikombe. Unajua alikuwa analeta kiasi gani? Yaani yeye analeta ndoo kubwa 10. Imagine. Oho, ndio CIA wakamgundua. Kwa wao NSA wakawasiliana na CIA wakasema, wewe wanangu, huku kuna mshikaji ni hatari sana. Anaitwa nani? Anaitwa Snowden. Lakini cha ajabu hana hata cheti kimoja. Akamwambia haina noma. Ujuzi wake mnauonaje? Yuko poa. Kwa CIA ndio wakamchukua. Mvumilivu hula mbivu eh? Jamaa kukata tamaa. CIA walipomchukua tu, walipogundua wakagundua mshikaji yuko vizuri sana kwenye mambo ya kompyuta pamoja na programming. Unajua walipomfikisha kule kwenye makao makuu ya CIA walimpa kitengo gani? Wakamwambia sikiliza, wewe tunaomba ufanye mambo ya programming pamoja na masuala ya internet installation pamoja na mambo ya cyber security na security mengine. Jamaa akasema mbona hii ni kitoto. Picha linaanza. Mshikaji akawa analipa unajua shilingi ngapi? Dola 200,000 kwa mwezi. Kwa hesabu za kibongo bongo ni kama ngapi hivi? Mnaweza mkasema na mimi kwenye comment section hapo chini. Sasa jamaa alipoingia kule, yani alianza kuiona dunia nzima. Ndio maana nimewambia hiyo CIA, yani wao wanaicontrol dunia nzima. Huo ndio uhalisia. Unajua ambacho kilifanyika? Jamaa alikuta kule hadi dunia nzima, yani dunia nzima unavyoijua. Hata huyo rais wako huyo wanamfuatilia. Yani hata huyo kiongozi wako ambaye unamuona ni mkubwa unamheshimu sana, wewe muulize kama anaweza kasema neno lolote kwa CIA au akasema lolote kwa Marekani. Mbona dakika sifuri wanamwangusha? Sasa unajua kilichofanyika ni nini? Bwana Snowden akatumikia kule, ametumikia, ametumikia, alafu anafanya kazi nzito, anafanya kazi kwa kujituma. Kumbe mshikaji bwana alikuwa naye na mission zake. Akaja akagundua kwamba hiyo CIA wanamchunguza kila mtu, wanachunguza kila data za mtu. Hiki kitendo mshikaji kilimuumiza sana. Unajua alichowaambia? Akamwambia wale wenzake wa CIA, akamwambia wasikilizeni, huu mchezo ambao unafanya sio. Wakamwambia tutakumaliza. Akasema poa, haina noma, ngoja niachane na hizi mission. Kwa hiyo jamaa akaendelea kufanya kazi. Lakini anafanya kazi, unajua hao watu ambao wanafanya issue za usalama, yani usalama wa taifa, kuna mtu mwingine ambaye anamchunguza ambaye naye hamjui, na yule anayemchunguza naye hamjui. Kwa hiyo ni cycle fulani hivi ya kuchunguzana. They are spying. Unaona ubaya kuwa usalama taifa eh? Sasa issue ambayo ilikuja kuwa mbaya zaidi bwana Snowden ambacho alikifanya, ndio narudi sasa kwenye ile story ya kule nyuma. Mnakumbuka niliwaambia kule kuhusu yule bi mkubwa Laura eh? Alitumiwaga hiyo email. Unajua alitumiwa na nani? Alitumiwa na Snowden. Na Snowden alimwambia wewe ukitoa tu taarifa basi ujue hali itakuwa ni ngumu sana, ila mimi nitakwambia. Maisha yakaenda. Kwa hiyo bwana Snowden baadaye alipoona ni kama kuna contradiction, misunderstanding kati ya CIA pamoja na yeye, Mshikaji akasema okay, poa, mimi ninachoomba nahitaji niweze kuacha kazi, sitaki tena kufanya kazi na ninyi. Na unajua alifanya hivyo kwa sababu gani? Alifanya hivyo kwa sababu hakuwa tayari kuwa sehemu ya watu ambao wanaicontrol dunia kutokana na akili yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Men, wewe ukipewa kimadaraka kidogo tu, ukipewa kwa uwezo fulani kidogo tu, unawatukana mpaka wazazi wako. Hii haijakaa poa sana. Jifunze kwa Snowden, jifunze kwa Laura, uvumilivu aliokuwa nao. Sasa Snowden alichokifanya, akaamua kumpigia huyu Laura for the second time, yani kuwasiliana naye, sio kuwasiliana kumpigia kwa njia ya simu, no, kwa sababu Snowden ifahamike, hata anapowasha simu, anapowasha laptop yake, mshikaji huwa anajifunika linguo. Unajua kwa nini anajifunika linguo eh? Ni kwamba kwa sababu haziamini zile kamera, haamini kitu chochote, hata simu zake ambazo anazitumia anaficha kamera, anaweka super glue kwenye kamera pamoja na maeneo mengine, then anaendelea kufanya shughuli zake. Wewe tunasema unatumia kiswaswadu eh? Unatumia kiswaswadu afu umeweka memory card, unajichanganya, taarifa zako zinaenda, wauni wanazo. Kwa hiyo wakiamua tu kufuatilia dakika 0 wanakudaka. Kwa hiyo jamaa alichokifanya akaamua kuondoka. Na unajua wakati anaondoka alisema naenda wapi? Akamwambia mimi nataka kwenda China. Akawasiliana na yule mwandishi wa habari Laura na akasema hivi, sasa sikiliza, mimi naacha kazi CIA. Si nimeshakupa taarifa nyingi sana na kuruhusu hizo taarifa uzichapishe. Sichapishe, lakini wakati unazichapisha mimi najua nitatafutwa sana. Ila unajua naelekea sehemu gani? Mimi nakimbilia China. Dadek. Jamaa akasema mimi nikienda China naenda kuitisha press conference, naenda kukaa na waandishi wa habari. Masela, muziki haukuwa wa kawaida. Jamaa kweli huyo akachukua yule bidada yule Laura yule. Unajua huyo Laura unaambiwa hivi, kwa siku 7 anaweza kaenda polisi mara 3 kwa sababu anaandika story ambazo ni very sensitive. Kwa hiyo ikafika time huyu bwana Snowden akaelekea huko China. Na unajua kwa nini alikuwa anaenda China? Anajua kabisa China na Marekani hazihivi. Alafu China wao hawako na mahusiano mazuri sana na Marekani. Alafu China pia wana mitandao yao mingine ambayo haiwezi kadukuliwa. Waandishi wa habari wakampokea Snowden kwenye mitaa. Snowden akaenda kamwaga mboga. Alivyomwaga mboga Snowden akamwambia waandishi wa habari, mimi najua nitatafutwa sana. Na ni ukweli, CIA Marekani mnawajua, Marekani ni wababe vibaya mno. Marekani wakaiamrisha China, wakamwambia tunataka mkamate huyo Snowden haraka iwezekanavyo. Unajua China akawaambiaje? Akasema mimi siamrishi na watoto wadogo, afu mimi na maamuzi yangu, afu nina pesa na hamwezi kunifanya kitu chochote. Marekani akaona huu ni mziki mwingine. Unajua waandishi wa habari wa China walimfanyaje Snowden? Wakamwambia sikiza Snowden, sisi tunakusafirisha. Na unajua tunakusafirisha mpaka wapi? Tunakusafirisha mpaka sehemu yote ambayo unataka. Wakamtafutia passport, wakamtafutia kila kitu. Mshikaji wakati huo hawasiliani na mtu yoyote yule. Kwa hiyo jamaa alipofika akasema okay, poa. Kama mmesema nyinyi mtanisafirisha na hamtanichoma fresh, mjue mimi nimeweka maisha rehani. Men, unajua jamaa alienda wapi? Ndio maana niliwaambia mapema kabisa. Kasema hakuna taifa ambalo linaogopwa na Marekani kama Urusi. Snowden huyo akachomokea Urusi. Na unajua alipochomokea Urusi alitua wapi? Alitua Moscow. Alipotua tu Moscow kabang. Na unajua Urusi ndio taifa namba 1 adui na jeuri wa taifa la Marekani. Yaani Marekani anamuogopa Mrusi hatari sana. Anamuogopa kwenye silaha, anamuogopa kwenye masuala ya intelijensia. Sasa niwape kituko. Unajua ilikuwaje? Putin mwaka 2020 akamwambia Snowden, sikiliza, wewe umekuja kwenye taifa langu, cha kwanza na kuhakikishia uhakika wa maisha mpaka unakufa. Unajua Putin akamwambiaje kitu kingine? Akamwambia sasa sisi tunakupa visa, yani visa ya maisha ya hapa Urusi. Kitu gani kingine ambacho mnafikiri bwana Putin alikifanya? Na mnajua kwa nini alikuwa anakifanya hivyo? Kwa sababu alijua Snowden ni mtu ambaye ni hatari sana, na anajua kabisa kwamba Snowden anaweza kumsaidia kwenye mishemishe zake nyingi. Kwa hiyo mwaka 2020 Snowden akaingia rasmi pale nchini Urusi miaka 4 iliyopita. 2022 wakati Putin anaanzisha special military operation pale nchini Ukraine, akaibuka kwenye vyombo vya habari. Unajua akasemaje? Akamzawadia Snowden uraia wa Urusi wa maisha yake yote, na akamwambia hakuna kinyago ambacho kitakukamata hapa duniani. Unajua Snowden sasa hivi yuko wapi? Yuko pale Urusi, ni raia wa Urusi, anaishi Urusi, maisha yake hapo pale Urusi. Kuna kitu mmejifunza eh? Maisha yanatuambia sisi tusikate tamaa, ila maisha yanatupa njia rahisi zaidi za kufikia kwenye malengo tuliyokuwa nayo. Watu wengi sana inawezekana mnakatishwa tamaa kwa sababu ya vitisho ambavyo mnavipokea pamoja na mambo mengine. Ni Mungu peke yake ndiye ambaye huwa anajua hatima ya maisha ya mwanadamu iko sehemu gani. Huyo ndiye bwana Snowden Edward ambaye sasa hivi tunapozungumza na miaka kama 43 fulani hivi, anaelekea 44, bado kijana ni Gen Z, lakini ndio hivyo maisha yake yote yamekuwa ni hayo. Sasa hivi jamaa anatafutwa vibaya mno na Marekani. The most wanted man na Marekani, ma whistleblower ni Edward Snowden. Lakini unajua kwa nini hawezi wakamkamata?
Hawawezi wakamkamata kwa sababu anajua yupo kwa mshikaji Vladimir Vladimirovich Putin. Na Putin wakati anampa uraia wa Urusi wa kudumu wa maisha, unajua alimwambiaje? Alisema hivi, sijawahi kukutana na Snowden, sijawahi kumuona uso wake, sijawahi kuwa na urafiki wa aina yoyote ile, lakini I get to trust the man, kwa sababu naamini anachokifanya kinausaidia sana ulimwengu na kimeusaidia ulimwengu. Pengine dunia sasa hivi ingekuwa chini ya utawala wa mtu mmoja tu hapa duniani. Kwenye comment section hapo chini niambie, kuna kitu umejifunza eh? Maisha yanaenda hivyo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.